Peace. Sasa tunashukuru ya kwamba tumepata hiyo amani. Tumeenda mali mingi sana kutafuta amani, lakini leo at least Marsabit tumepata amani. Saa hizi mbeleni hatukuwa tunatembea town, tunaogopa. Tukisema tunaenda town kununua mboga, shopping, tukienda tunaogopofia maisha yetu, hatuwezi rudi jioni. So lakini saa hizi tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunaweza enda, tunaenda, tunatembea, tunatembeleleana. Mbeleni hatutembeleleani saa hizi, lakini tunatembeleleana. Alafu pia tunaenda mpaka mausiku, tunafanya shopping zetu, tunarudi. Saa hizi amani imekuja, mabiashara zinaendelea vizuri sana. Kuna shule ilikuwa imefungwa kwa ukosefu wa amani, lakini saa hizi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hii amani imekuja na shule saa hizi wamerudi pale na masomo inaendelea vizuri.
Advice yako kwa vijana ni nini?
Advice yangu kwa vijana, mara mingi ni sisi ndio huwa tunatumika sana kwa ukosefu wa amani. Tunapatiwa kitu kidogo, tunaambiwa tuende tuue mtu fulani, tuende tufanye kitu fulani kwa sababu ya kukosa ajira. Lakini tumekuja kuona advice yangu ni na advice ya kwamba tusifanye hivyo kwa sababu ya pesa, tusigharamu maisha ya watu kwa sababu ya pesa. Tumefunzwa mambo ya amani, wametufundisha, wametupea knowledge, skills, mambo tumetembea peace caravan, kutembea tukitafuta amani. Tulienda Manyatta ingine hapo inaitwa Manyatta Daba, tulienda tukatafuta amani. Tulitembea ndani ya town tukibeba makaratasi tukisema peace peace. Yeah, tumepata hizo knowledges.